Tunayaona kwenye chaguzi zetu yanatokana moja kwa moja na CCM kukataa mapendekezo ya tume ya Nyalali toka mwaka 91. Na sio tume ya Nyalali tu. Mwaka 98 Rais Mkapa, marehemu Mkapa, akaunda tume nyingine, akamteua Jaji Robert Kisanga kuwa mwenyekiti wake. Tushaurini tufanyeje juu ya mfumo wetu wa kuendesha nchi, katiba, uchaguzi na kadhalika. Jaji Kisanga naye akapendekeza mabadiliko kwenye mfumo wetu wa uchaguzi, yakakataliwa mwaka 98. Mwaka 2003 Mkapa akaunda tume nyingine tena, akamteua Jaji Mark Bomani. Mark Bomani alikuwa mwanasheria mkuu wa kwanza wa Afrika wa Tanganyika. Tushauri tuendeje mbele na masuala ya katiba na uchaguzi. Jaji Mark Bomani akapendekeza tufanye mabadiliko. Mkapa na CCM wakakataa. Mkapa akaondoka, amekuja Kikwete. Kikwete akasema tunaenda kupata katiba mpya. Akaunda tume, mnakumbuka, tume ya Warioba 2011 12. Tukaenda miaka mitatu tunatengeneza, tunazungumza habari ya katiba mpya. Baadaye Kikwete na wana CCM wenzake wakakataa. Tukampata Magufuli, vita ikaanza. Vita ikaanza. Vita ya kuangamiza upinzani, vita ya kuangamiza mfumo wa vyama vingi vya siasa, na ilikuwa vita ya kuangamiza Chadema. Imeua wengi sana, imetujeruhi wengi sana. Na haya ya uchaguzi, matatizo haya ambayo yapo kwenye mfumo wetu yalianza kujitokeza wazi wazi na Magufuli. Chaguzi ndogo, baada ya uchaguzi wa vijiji na mitaa 2019, uchaguzi mkuu 2020. Magufuli kafa, taifa likashusha pumzi. Nyie hamkushusha? Kama nyie hamkushusha, shauri zenu, mimi nilishusha. Akaja mama, tukafikiri huyu mama amekuja na ni Muislamu, anatabasamu, ni mama. Akatangaza, akaahidi yeye hatakuwa wa dhulma kama Magufuli. Sasa hebu fikirieni ya mama. Magufuli alituua, aliua watu. Mama hajaua watu. Nimetoka Tunduma mwaka jana kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa mwaka jana, wamemuua Stephen Chalamila wa Chadema kwa sababu ya uchaguzi. Manyoni kwetu polisi wamepiga mgombea wetu mwenyekiti wa kitongoji risasi 4 mbele ya mke wake na watoto wake. Temeke wameua mtu mwingine. Watu watatu wameuawa kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa. Kama unaua kuzuia mtu ashinde mwenyekiti wa kitongoji, utaua wangapi ili huyu mama aendelee kuwa rais? Magufuli alikuwa anapoteza watu, kina Ben Saanane, kina Azory Gwanda na wengineo. Hapa tulipo, ambao wamepotezwa na mama na mapolisi wake na usalama wa taifa wake, tunaowafahamu ni zaidi ya 13, akiwemo Dionis Kipanya wa Sumbawanga.
Magufuli. Ni tofauti ya jinsia, jinsia tu. Na huyu labda Magufuli amemshinda Magufuli kitu kingine, amepamba nchi nzima kwa mabango. Mabango. Jamani, jamani, kwanza mabango huwa yanatozwa ushuru. Nyie mnafikiri mabango ya Samia yanatozwa ushuru? Nchi hii ina mabango mengi ya mama ambayo hayatozwi ushuru kuliko mabango ya wafanyabiashara yanayotozwa ushuru. Yaani utafikiri biashara kubwa ya nchi hii ni mama. Ukienda nyie si mko mpakani na Zambia hapa? Ukiingia pale na Konde utaona mabango ya Hakainde Hichilema hayapo. Ukienda Kenya hakuna mabango ya Ruto, hata kwa Kagame hayapo. Na mimi nilikuwa Uganda wiki mbili, hamna mabango ya Museveni. Nimekuwa Angola, hakuna mabango. Tanzania inaongoza Afrika nzima kwa mabango ya rais. Yaani biashara yetu sio kilimo au viwanda au nini. Biashara yetu ni kuuza sura ya mama. Mara amekaa hivi, mara hivi, mara fanya hivi. Biashara ya kuuza sura ya mama. Sasa wanazungumzia uchaguzi. Kwa hiyo mama hana tofauti na Magufuli kwenye uchaguzi. Kama ni wizi wa kura, wote ni wezi wa kura. Kama ni kutumia mapolisi kuibia kura, wote wamefanya hivi. Kama ni kutumia waalimu na wengine wanaosimamia vituo, wote wana dhambi hiyo. Kwa sababu hiyo ndio maana tunasema no reform, no election. Hatutaki tena kwenda kwenye chaguzi na tume hii na watu hawa. Hatutaki tena. Hatutaki tena kwenda kwenye uchaguzi unaoengua wagombea wetu bila sababu yoyote ya maana. Nchi hii, bunge letu lina wabunge wengi waliopita bila kupingwa kwa sababu ya kuenguliwa wapinzani kuliko bunge lingine lolote katika historia ya nchi hii. Mnanielewa? Tuna madiwani wengi waliopita bila kupingwa kwa sababu ya kuenguliwa wapinzani kuliko muda mwingine wowote katika historia ya nchi hii. Tuna wenyeviti wa vijiji na mitaa na vitongoji ambao hawajateuliwa, hawajachaguliwa na mwananchi yeyote kuliko kipindi kingine chochote katika historia ya nchi hii. Na yote hii ni kwa sababu mfumo wa uchaguzi ni mfumo wa CCM. Hatutaki tena kwenda kwenye chaguzi zinazoengua wagombea. Hatutaki tena kwenda kwenye uchaguzi ambako wapinzani wanafanyiwa vurugu wakati wa kampeni. Sisi tunafanyiwa vurugu sana na mapolisi na usalama wa taifa na wakurugenzi na ma-DC na wakuu wa mikoa. Hatutaki tena chaguzi za aina hiyo. Hatutaki tena kwenda kwenye chaguzi ambako mawakala wetu wanazuiliwa kuingia kwenye vituo vya kupigia na kuhesabia kura. Hatutaki kwenda kwenye uchaguzi mahali ambapo mawakala wetu hawapewi nakala za matokeo ya uchaguzi ya vituo vyao. Hatutaki tena kwenda kwenye uchaguzi katika hali ambayo tukiwashinda CCM wanatangazwa kwa nguvu, kwa mitutu ya bunduki ya mapolisi. Hatutaki tena. Hatutaki tena kuonewa. Hatutaki tena kunyanyaswa namna hii. Imekuwa sasa kawaida, tunaona ni kawaida kwamba kila uchaguzi lazima watu wafe. Inabidi watu wafe ndio CCM watawale.
Tunatoa watoto wetu kafara ili CCM waendelee kutawala.
Inauma sana baba. Inauma sana.
Alafu watu wanasema twendeni. Hatuwezi tukaenda. Tunataka mabadiliko. Tunataka haki.
Ndio baba.
Haki. Hatutaki kupendelewa. Na hatutaki CCM wapendelewe. Hatutaki CCM waendelee kupendelewa. Ndio maana tunasema no reform, no election.
Tumekupa kuku mweupe. Sisi kama Chadema tunaamini ukweli na uwazi, lakini pia tumekupa kuku mweupe tukiamini na ambacho tunakisimamia kwamba tunakwenda, sisi ni watu wa amani. Lakini pia tumekupa mbuzi huyu tukiamini kwamba baada ya kukaa sehemu basi utapata supu na Roho wa Bwana ataendelea kutamalaki na kukupa safari nyepesi. Asante sana.
Naenda kufuga kule Sumbawanga, Nkasi nimepewa dume, sasa naenda kufuga tu.
Haya jamani, naomba niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni kamati ya maandalizi iliyofanya maandalizi mkutano wa leo, pia ndio iliyofanya maandalizi mkutano wa Mbeya mjini. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.